Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Putin pamoja na Xi Jinping wanakutana kwenye mkutano wa ushirikiano wa Shanghai. Viongozi wa Urusi pamoja na China wapo nchini Kazakhstan kuhudhuria mkutano wa kilele wa kikanda wa siku mbili wa shirika la ushirikiano la Shanghai, yani SCO. Wanasema China pamoja na Urusi zimeimarisha ushirikiano wao na zinataka kuongeza ushawishi wao ili kuzipiku nchi za magharibi katika eneo la kimkakati la Asia ya Kati. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana, siku ya leo asubuhi kwa ajili ya mkutano huo wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai SCO, ambayo ni kambi ya kikanda inayoongozwa na China. Shirika hilo linazijumuisha nchi za Asia ya Kati, India pamoja na Irani. Moscow pamoja na Beijing zimeimarisha uhusiano wao wa kisiasa, wa kijeshi na kiuchumi tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake nchini Ukraine mnamo Februari mwaka wa 2022, pamoja na kiongozi wa China Xi Jinping ambaye aliwasili Kazakhstan siku ya Jumanne. Wanasema nchi hizo mbili washirika, China pamoja na Urusi, wanaona ushirikiano wa SCO kama ni jukwaa muhimu la kuendeleza maslahi yao ya kimkakati katika eneo lote wanaojumuisha mabara ya Ulaya pamoja na Asia. Vyombo vya habari vya serikali ya China vimesema Rais Xi Jinping anaunga mkono Kazakhstan kujiunga na muungano wa BRICS, wakati ambapo kundi la mataifa wanachama katika jumuiya hiyo yanafikiria kuongeza wanachama zaidi ili kushindana na nchi za magharibi ambazo wanasema utaratibu wao wa mfumo wa dunia umepitwa na wakati. Shirika la ushirikiano la Shanghai yani SCO lilianzishwa mwaka wa 2001 na China pamoja na Urusi kufuatia na kujadili masuala ya usalama katika nchi za Asia ya Kati pamoja na maeneo mapana katika kanda hiyo. Wanachama wengine wa SCO ni Irani, India, Pakistani, Kazakhstani, Tajikistani pamoja na Uzbekistani. Nchi washirika na ushirikiano huo ni Shanghai ni pamoja na Uturuki, Saudi Arabia pamoja na Misri. Alexander, mkurugenzi wa kituo cha ESC nchini Urusi, amesema mkutano wa mwaka huu unahudhuriwa na mbali na marais Putin pamoja na Xi Jinping pamoja na mwenyeji wa mkutano huo wa kilele, Rais wa Kazakhstani Tokayev. Viongozi wengine ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ambaye anatembelea Asia ya Kati, waziri mkuu wa Pakistani, rais wa Uturuki Erdogan pamoja na Ilham wa Azerbaijani. Wengine ni marais wa Takistani pamoja na rais wa Belarus Alexander Lukashenko ambaye nchi yake inakuwa ni mwanachama kamili wa shirika la ushirikiano la Shanghai yani SCO. Irani itawakilishwa na kaimu rais Mohammad Mokhber. Naam, tutoke huko sasa twende kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba Wapalestina wanatafuta makao baada ya amri ya kuondoka pale Gaza. Wapalestina wanaendelea kutafuta makao baada ya kukimbia makazi yao kusini mwa Gaza na kulalamikia uhaba wa maji, wakati ambapo Israeli inaendelea na mashambulizi ya kijeshi katika eneo hilo lililo na idadi kubwa ya watu. Kulingana na wakazi katika eneo hilo, wanasema vikosi vya Israeli vimefanya mashambulizi mapya katika mji wa kusini mwa Rafah, wakati ambapo kumeshuhudiwa mapigano makali na wanamgambo wa Kipalestina usiku wa kuamkia leo hii. Maafisa wa afya wanasema karibia watu 12 wameuawa katika mashambulizi mapya katika eneo la kati na kaskazini mwa Gaza. Viongozi wa Israeli wamesema wanamalizia awamu ya mapigano makali na wanamgambo wa Hamas na baada ya hapo watageukia operesheni yenye malengo katika vita hivyo.
Na kule nchini Irani tunaambia kwamba Wairani kumchagua rais mpya siku ya Ijumaa. Wairani watapiga kura siku ya Ijumaa kumchagua rais mpya katika kinyang'anyiro kinachowakutanisha, anakuambia, mwana mageuzi Masudi dhidi ya Saidi Jalili ambaye ni mfahidhina anayeipinga Magharibi. Uchaguzi huo utafanyika huku kukiwa na mivutano ya kikanda kuhusiana na vita vinavyoendelea Gaza, mzozo wa nchi za Magharibi, anakuambia kuhusiana na mpango wa nyuklia wa Irani na kutoridhishwa kwa raia wengi na hali ya uchumi ya Irani iliyowekewa vikwazo. Raundi ya kwanza ilishuhudia idadi ndogo ya wapiga kura kujitokeza, karibu asilimia 40, hiyo ikiwa ni idadi ndogo zaidi ya wapiga kura kuwahi kushuhudiwa katika uchaguzi wowote wa urais tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Karibu Wairani milioni 61 wana haki ya kushiriki uchaguzi huo ulioitishwa kufuatia kifo cha Ibrahim Raisi aliyefariki katika ajali ya helikopta. Tukitoka Irani twende nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Urusi yamesababisha vifo vya watu watatu Dnipro. Ndege ya Urusi isiyokuwa na rubani na msururu wa makombora ya angani katika mji wa kati wa Ukraini yamesababisha vifo vya watu watatu na kujeruhi wengine zaidi ya dazeni moja. Wanasema hali hii imetokea wakati ambapo mtu mwingine mmoja ameuawa na wengine wanne kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Urusi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kharkiv. Katika kijiji cha Raska, watu wawili wamejeruhiwa na nyumba 10 kuharibiwa katika shambulizi lililofanywa alfajiri ya leo. Urusi mara kwa mara imekuwa ikikanusha kulenga raia tangu ianzishe uvamizi wake kwa Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuende kule Ethiopia ambapo tunaambiwa kwamba vikosi vya Ethiopia vilitekeleza uhalifu. Wanasema shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limesema vikosi vya Ethiopia vimetekeleza mashambulizi makubwa kama uhalifu wa kivita dhidi ya sekta ya afya katika eneo la Amhara. Wanasema ripoti ya shirika hilo lenye kurasa 66 ambayo iliwahoji watu takriban 58 wakiwemo waathirika na mashuhuda imerekodi visa vya mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya serikali pamoja na wanamgambo wa Fano dhidi ya wahudumu katika sekta ya afya, vituo vya afya pamoja na miundombinu ya usafirishaji katika miji takriban 13. Sehemu ya ripoti hiyo ya Human Rights Watch imesema kwamba askari waliwapiga na kuwakamata kiholela wahudumu wa afya kwa kuwapa huduma majeruhi pamoja na wagonjwa, ikiwa ni pamoja na wapiganaji wanaodaiwa kuwa wafano. Aidha, ripoti hiyo imeongeza kuwa vikosi hivyo nakwambia vilishambulia magari ya wagonjwa kinyume cha sheria na kuzuia hospitali kutoa huduma. Wanasema shirika hilo la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu limesema kuwa sheria za kimataifa ya kibinadamu inatoa ulinzi kwa miundombinu katika sekta ya afya, wahudumu, wagonjwa, lakini sheria hiyo imekiukwa kwa kiwango kikubwa wakati wa makabiliano na kuleta hofu miongoni mwa waathirika katika mzozo huo. Naibu mkurugenzi wa Human Rights Watch katika bara la Afrika, Badeli, amesema kwamba vikosi vya serikali ya Ethiopia viliendesha operesheni zake kwa kupuuza maisha ya raia kwa kushambulia miundombinu muhimu ikiwa ni pamoja na vituo vya afya. Shirika hilo limesema kwamba mashirika ya misaada ya kiutu yalitatizika katika kuendesha shughuli zake katika eneo hilo lenye wakazi takriban milioni 23, huku wafanyakazi wa mashirika hayo wakiwa ni miongoni mwa walengwa, kwani tangu kuzuka katika mapigano wafanyakazi 9 tayari wameuawa ikiwa ni pamoja na vifo 4 kwa mwaka huu.
Ripoti hiyo imeendelea kuonyesha kwamba kumekuwa na vikwazo vikali hata kwa vyombo vya habari kuripoti yale ambayo yanaendelea katika eneo hilo la Amhara, katika wakati ambapo tume ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa inayochunguza ukatili nchini Ethiopia ilimaliza kazi yake mwezi Oktoba na kusababisha ufuatiliaji mdogo wa ukiukaji wa haki nchini humo. Ripoti iliyotolewa mwezi uliopita na ofisi ya kamishna mkuu wa haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba vikosi vya Ethiopia pamoja na wanamgambo wa Fano wamehusika katika ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa za kibinadamu na kusababisha zaidi ya watu 2000 kuuawa na wengine kujeruhiwa katika eneo hilo la Amhara. Ghasia za Amhara zilizusha wasiwasi kuhusu utulivu wa Ethiopia miezi kadhaa baada ya makubaliano ya amani kusainiwa mwezi Novemba mwaka wa 2022 ili kumaliza mzozo wa miaka miwili katika eneo jirani la Tigray. Vikosi vya Amhara pamoja na wanamgambo wa Fano viliunga mkono wanajeshi wa Ethiopia wakati wa vita hivyo, lakini vilijiengua baada ya Addis Ababa kutia saini mkataba wa amani mnamo mwaka wa 2022 na kuchochea hisia za usaliti kwa Amhara ambao wana historia ya migogoro ya ardhi pamoja na eneo la Tigray. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa TRA katika mkoa wa Kigoma imekiri mtumishi wake kudakwa na meno ya tembo. Jeshi la polisi katika mkoa wa Kigoma limethibitisha kuwa linamshikilia Arvin Baghech mwenye umri wa miaka 39 akidaiwa kukutwa na meno mawili ya tembo ndani ya gari. Taarifa ya kukamatwa kwa jamaa huyo zimeanza kusambaa siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii zikitaja kuwa ni mtumishi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA katika mkoa wa Kigoma. Waandishi wa habari wamezungumza na meneja wa TRA katika mkoa wa Kigoma, Deogratus Shuma, ambaye amekiri kumfahamu na kuwa akidai anakaimu nafasi ya meneja wa wilaya ya Kibondo. Hata hivyo, kuhusu kukamata kwake, Shuma amesema na yeye amesikia na kuona taarifa za kukamata kwake mitandaoni, lakini taarifa rasmi hana. Sina taarifa zozote rasmi kuhusu kukamata kwake, na mimi naona mitandaoni kama nyinyi. Kwa picha zinazosambaa mitandaoni, ninafahamu alikuwa ni kaimu meneja wa TRA katika wilaya ya Kibondo, lakini kwa taarifa zaidi wasiliana na jeshi la polisi, linaweza kukupa taarifa kamili. Akizungumza leo hii Julai 3 ofisini kwake mjini hapo, kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Kigoma Idi Kiyogomo amesema tukio hilo limetokea Julai mosi mwaka wa 2024 majira ya saa 4 usiku katika eneo la Kihomoko kwenye kizuizi cha polisi wa usalama barabarani katika wilaya ya Kibondo. Amesema meno hayo yamekuta kwenye gari la serikali aina ya Toyota Land Cruiser. Hata hivyo, kaimu kamanda huyo amesema wakati wanamkamata gari hilo lilikuwa limebandikwa namba bandia za usajili. Jeshi la polisi kwa sasa linaendelea kumhoji mtu huyo, na baada ya kupeleleza kukamilika, basi watamfikisha mahakamani. Ni waombe wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuzuia na kubaini uhalifu ili kuimarisha usalama wa raia pamoja na mali zake. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Kakonko Kanali Evans Malasa amesema mtumishi huyo alikamatwa Julai mosi mwaka wa 2024 kwenye geti la ukaguzi akiwa ametokea katika wilaya ya Kibondo kwenda mkoani Kagera. Kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia jioni njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.